Hayo yameelezwa na mhandisi wa maji kutoka kampuni ya China Railway Construction Engineering Group, Joseph Darabe, wakati akizungumza na waandishi wa habari waliotembelea mradi huo katika ziara maalum iliyoandaliwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira MBEUWASA katika tenki linalojengwa New Forest jijini Mbeya.
Kama ulivyosikia tu asilimia 49, kuna bado asilimia 51. Kuna kazi ya ulazaji bomba, kuna kazi ya ujenzi wa matenki maeneo ya sehemu ya kutibia maji, kuna majengo yanajengwa kwa ajili ya staff wa mamlaka ya maji. Huu mradi ni kampuni ya China, lakini kwenye kila nafasi ya Mchina kuna Mtanzania. Akiwa injinia wa Kichina kuna injinia wa Kitanzania, akiwa fundi wa Kichina kuna fundi wa Kitanzania. Kwa maana yake ni kwamba huu mradi kwa asilimia kubwa tunautekeleza sisi, na ukiangalia kwa wafanyakazi walioko hapa wa China ni kama wako 15, alafu wa Tanzania ni karibu 200. Kwa unaona kabisa mradi unatekelezwa na Tanzania. Tujidhatiti kuendelea kutekeleza mradi kwa spidi ili ukamilike ndani ya wakati na watu wananchi wa Mbeya wapate maji kwa wakati, na huenda ukawa mwarobaini wa changamoto ya maji katika jiji la Mbeya na viunga vyake vyote.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mtendaji wa Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya, Mhandisi Barnabas Konga, amesema mradi huo ni wa kimkakati katika kuboresha huduma ya maji kwa wananchi, huku akisisitiza kuwa mamlaka hiyo itaendelea kusimamia kwa karibu utekelezaji wa mradi huo ili kuhakikisha unakidhi viwango na vigezo vinavyotakiwa.
Mradi huu unaitwa mradi wa maji toka chanzo cha mto Kiwira ambao umelenga kuchukua maji toka eneo la chanzo ambao ni chanzo cha mto Kiwira ambapo ni chanzo cha mto na utachukua maji kiasi cha lita milioni 117 kwa siku. Itakidhi mahitaji ya maji takriban miaka 20 ijayo. Ndio maana inaitwa mradi wa kimkakati. Mradi huu ulianza kutekelezwa mwaka 2023 na unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba mwaka 2026.
Nao baadhi ya waandishi wa habari walioshiriki katika ziara hiyo wameshuhudia miundombinu mbalimbali ya mradi huo na kueleza kuridhishwa na hatua iliyofikiwa hadi sasa.
Kwanza tuwashukuru Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira kwa kutuonyesha sisi waandishi wa habari mradi huu wa Kiwira ambao unajengwa, na huu mradi utakwenda kusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuongezeka kwa huduma ya maji ambayo imekuwa ni changamoto pia kwa baadhi ya maeneo katika jiji la Mbeya. Ukiangalia pia katika maeneo kama ya Soweto huko tumekuwa tukiongea na wananchi namna ambavyo kumekuwa na mgao mkali.
Nimeona tija kubwa sana kwenye huu mradi endapo utakamilika. Kwa hiyo itaenda kujibu yale maswali mengi ambayo wananchi wamekuwa wakituuliza, wamekuwa wakinung'unika huko mtaani kutokana na changamoto ya maji ambayo ipo. Kiukweli maji imekuwa changamoto, lakini tunaamini kukamilika kwa huu mradi itasaidia sana kuweza kuondoa ile changamoto ambayo ipo katika mkoa wetu wa Mbeya ya upatikanaji wa maji.
Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.